E bwana, ile siku ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa sana na wengi wakitamani kuona ni mataifa gani ama taifa gani litafanya vizuri ndani ya kombe la dunia. Basi siku yenyewe imesalia siku moja tu, kwa maana ya leo, kesho michuano hiyo rasmi inaenda kuanza. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo yatatokea ndani ya kombe la dunia. Mimi ni Neema Kayugwa, nitakuwa na Joseph Chacha katika upande wa uchambuzi, atatuambia na je, atatujuza kwamba analiona taifa gani likienda mbele zaidi ama likifanya vizuri. Lakini kubwa zaidi leo ambacho natamani sana atuambie na mtazamo wake upoje kuhusiana nani anamuona ama eneo gani la ushambuliaji kwa timu gani anaona likienda kufanya vizuri kutokana na vile ama wachezaji gani ambao wameitwa na waona hawa kweli wataenda kufanya vizuri katika eneo la ushambuliaji na kuweka magoli mengi katika nyavu. Tunarejea muda si mrefu. Nilikujuza nitakuwa na Joseph Chacha, na kabla sijamkaribisha hapa nikujuze tu mtazamaji wa FGTV, moja ya academy ambayo inakuza vipaji Fountain Gate Academy imeendelea kukuza vipaji na leo hii bwana, mashindano ya Wisdom International Youth Tournament yameanza rasmi kwa ajili ya kukuza vipaji vya watoto, kuwakutanisha watoto na watu mbalimbali, mawakala ambao wataweza kuisaidia ndoto ya mtoto kwenda mbali zaidi. Haya ni mashindano ambayo yanafanyika kila mwaka ambapo hapo wanakuletea kukuza vipaji vya watoto na kuviendeleza. Tukiachana na Wisdom ambayo inafanyika jijini Dar es Salaam, turudi sasa kwenye kombe la dunia. Stori kubwa bwana, watu wanajiuliza. Tukiachana na eneo la ulinzi, sijui kiungo, lakini watu wengi kubwa zaidi wanatamani kufahamu bwana kuhusiana na timu gani ya taifa ambayo unaiona katika eneo la ushambuliaji ama mshambuliaji upi ambaye unaona akienda kuisaidia timu yake ya taifa katika kuipachika ama kuweka sana magoli nyavuni.
Katika kombe la dunia hili kuna mastaa kibao, nikimaanisha mastriker ambao wamekuwa na performance nzuri sana kwenye vilabu vyao, wameweka magoli mengi sana. Hapa namzungumzia Haaland, amekuwa ni top scorer Premier League, Haaland top scorer wa Hispania, Harry Kane top scorer wa Bundesliga na wachezaji wengine kibao ambao watakuwepo katika kombe la dunia ambao itaanza kesho pale Canada, Marekani pamoja na Mexico. Lakini sasa tunapoangalia the way walivyokuwa contribution kubwa kwenye vilabu vyao, lazima tuangazie na nyenzo ambazo zilikuwa zinasababisha wao wanafunga hiyo magoli, nikimaanisha assist ambazo zilikuwa zinatoka wachezaji ambao walikuwa wanazunguka. Ukiangalia Haaland amefunga magoli mengi EPL, alikuwa na wachezaji kama Rayan Cherki, lakini Bernardo Silva na wachezaji wengine, lakini kwenye timu yake ya taifa hana hao watu. Lakini Mbappe alikuwa na wachezaji bora zaidi wakina Valverde, Vinicius Junior ambao walikuwa wanatoa assist na kuscore magoli, lakini pia kwa sasa hana watu, lakini ana wachezaji ambao wanaweza wakafanya contribution ya magoli. Kwa hiyo mwendelezo wa kile ambacho amekifanya kwenye Hispania anaweza akakiendeleza kwenye World Cup ya this season. Kwa hiyo Harry Kane naye alikuwa na wachezaji wakubwa, lakini pia ana wapishi ambao England tunajua sasa hivi na paji vya kina Bellingham, Rogers wapo. Kwa hiyo tunatamani kuona mwendelezo mkubwa, lakini ukiniambia ni top prediction kulingana na vikosi ambavyo vimeitwa this season, mimi namuona Haaland kama atakuwa na utumiaji sahihi wa nafasi, basi anaweza kuwa na top scorer wa michuano hii ya World Cup, kwa sababu ana mchezaji kama Rayan Cherki amekuja half season kwenye Premier League, assist nyingi, lakini pia amescore magoli. Kwa hiyo lakini kuna Michael Olise ambaye anaweza akascore magoli, lakini anaweza akafanya contribution ya passing. So kwa nikiangalia the way mataifa yalivyokuwa yakiita vikosi vyao, namuona Haaland akiwa na usahihi mzuri, akiwa anaamka vizuri game after game, basi ana possibility kubwa ya kuchukua kiatu cha mfungaji bora World Cup this season pale Canada, Marekani pamoja na Mexico.
Sawa, umemtaja Haaland kama ni mtu ambaye unamtizamia sana kutokana na kitu ambacho amekifanya akiwa ligi kuu ya Uingereza, lakini hapo hapo kwenye eneo la ushambuliaji tunafahamu timu ya taifa ya Ureno inamtegemea Cristiano Ronaldo katika kuibeba timu, tunafahamu hilo, lakini kuna Bruno Fernandes kutoka Manchester United. Kipi unakiona? Kwa sababu moja ya timu ambayo binafsi yangu naiona sawa, huenda jina la Ronaldo likawa kubwa linaibeba timu, lakini kwa sasa hivi aina ya kikosi ambacho wamekiita, lakini aina ya watu au wachezaji ambao wameitwa pale, naona ni moja ya kikosi ambacho kinaweza kikawa bora zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Hilo unaliona kwako ama kuna kingine ambacho cha ziada?
Unamaanisha timu ya Ureno?
Ronaldo ni mchezaji world class. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa anajipapatua kuona kwamba anamaliza. Najua ukiwa umefanya vizuri alafu ukamaliza kwenye namna ambayo sio nzuri, kwa hiyo unaweza ukawa unafuta mazuri yote ambayo umefanya, au unaweza ukawa unapunguza ubora kile ambacho umekuwa umekitengeneza before. Kwa hiyo ukiangalia Ronaldo anacheza kwenye timu ya Portugal, lakini pia ana watu kama Bernardo Silva, kina Bruno Fernandes, record breaker pale EPL, assist 21. Kwa hiyo nikiangalia Ronaldo atafunga magoli, lakini simuoni kama atakuwa top scorer, lakini pia atascore magoli. Sasa margin ya magoli atakuwa mangapi sioni, lakini ukiniambia niseme kwamba atakuwa top scorer wa michuano yote, no, kwa sababu age imeenda. Tumemwona Ronaldo amekuwa kiswago, lakini kwenye kuscore atascore, lakini simuoni akienda kutop kuwa top scorer wa World Cup this season.
Baadhi ya mashabiki wengi huko mtaani waliongelea kwamba wanaiona fainali ya Ufaransa pamoja na Argentina. Means kwamba taifa kama la Spain, taifa la Ureno, taifa la tuseme la lingine la, I mean Morocco, kwa sababu iliyopita walifika hatua ya nusu fainali, na mataifa mengine ambayo yameitwa Norway, tunaona hawa, tunaona Georgia ambao wameitwa pia na wenyewe wamefuzu, hawayaoni yakifika hatua hiyo ya fainali. Ni kweli aina ya vikosi cha Ufaransa pamoja na Argentina unavipa nafasi kubwa ya kufika mbali zaidi ya hatua ya fainali?
Yeah, kwa namna moja ama nyingine naweza nikakubaliana na prediction zao ambazo wamezifanya, kwa sababu ukiangalia squad ambayo ipo kwa upande wa France ni squad ambayo inatisha sana, kuanzia kwenye goalkeeping mpaka kwenye striking force kule kuna mastaa kibao ambao tumekuwa tukiwazungumza kila siku, mashabiki mtaani tukiwa tukitafuta tambo zao, wanaozungumzia kina Dembele, Olise, Mbappe mwenyewe, Cech. Kwa hiyo ukiangalia, lakini pia Argentina kuna Messi yupo, lakini Messi hatuwezi kumtegemea sana, lakini wapo kina Mac Allister, Enzo Fernandez, wakina Julian Alvarez wapo, wakina huyu striker wa Inter Milan Lautaro Martinez. Kwa hiyo mimi naweza nikawaelewa mashabiki kwa kauli yao kwamba wanaiona finali Argentina na France back to back kwa sababu ya vikosi ambavyo wameviita, lakini kwenye michuano hii kuna timu nyingi ambazo ziko stable, underrated, ambazo mashabiki na wachezaji na mashabiki wengi wamekuwa waziongelee, lakini zinaweza zikaja kufanya surprise kubwa. Kuna timu kama Netherlands na mastaa kibao sana, lakini watu wamekuwa hawazungumzii. Ureno kama tulivyozungumza, midfielder ziko pale zimepoa kabisa, hawazungumzi. England this time around wana wachezaji wengi sana. Kwa hiyo sikatai kile wanachokisema kwa sababu quality ya kikosi cha Argentina huwezi kuwa na doubt yoyote. Kikosi cha France huwezi kuwa na doubt yoyote. Kwa hiyo kama ikitokea basi itakuwa ni sahihi, kwa sababu vikosi vyote vimeshiba na mastaa kibao ambao wanaweza kufanya maajabu makubwa kwenye World Cup. Kwa hiyo wako sahihi, lakini pia kama itatokea tutaona fainali nyingine tofauti na mataifa ambayo wameyataja, basi itakuwa ni sehemu ya mpira, basi tutashuhudia World Cup ambayo itakuwa ni very entertaining.
Sawa, ni mchezaji gani, swali la mwisho, ambaye unamuona ndani ya hili kombe la dunia huenda ikawa ndo mwanzo wake mzuri? Tukiachana tu, nakumbuka Enzo Fernandez kutokea Chelsea aliwaka sana kwenye michuano ya kombe la dunia, mpaka sasa hivi watu wengi wanamuimba na anatakiwa na vilabu mbalimbali. Mchezaji gani akitumia hii fursa na unamwona ni kinda anaweza akapata nafasi ya kujulikana na dunia?
Kuna mchezaji Doue upande wa France, ni mchezaji ambaye namuona akipata nafasi hata kama hatakuwa regular starter kwenye kikosi, lakini naamini atapata nafasi nyingi na dakika nyingi za kucheza. Kwa hiyo kwa umri wake, performance ambayo amekuwa nayo, mimi na imani anaweza akaibuka. Kama France itafanya vizuri, itacheza finali, itachukua ubingwa au itafika kwenye hatua za nusu finali, basi anaweza kuwa ni mchezaji mwenye umri mdogo aliyefanya vizuri katika World Cup this season. Kwa hiyo Doue namuona kama akitumia nafasi vizuri this World Cup anaweza akaibuka kuwa mchezaji bora sana.
Sawa, mtazamaji wa FGA TV, tulitamani kukujuza mengi na hapa ni mwanzo tu, kwa sababu kombe lenyewe rasmi la dunia linaenda kuanza kesho Juni 11. Watu wengi walikuwa wanatamani hii siku ifike na imefika sasa rasmi. Kesho michuano hiyo inaenda kutamatika. Tatizo linakuwa kwenye muda bwana. Yeye muda huku kwetu sisi tunasema ni ule muda wa kumalizia usingizi, ila zetu kule sasa ndo kama kumechangamka. Masuala ya muda pamoja na vitu vingine tutakuja kukujuza michuano kadri inavyoendelea. Ulikuwa nami Neema Kayugwa, alikuwa hapa Joseph Chacha amekujuza ni nani ambaye anamtazamia akienda kufanya vizuri na kujulikana zaidi, lakini nilimuuliza kuhusiana na eneo gani la ushambuliaji wa timu gani analitizamia sana. Tumeongea mengi na nikuache uendelee kufuatilia vipindi vinavyoendelea ndani ya FGA TV.